Mtazamaji wa Mateno Live TV, basi fuatana nasi, tumeweza kukutana na muuguzi mzoefu huyu Bernard Ntyakama, ambaye sio tu muuguzi, yeye ni zaidi ya muuguzi kwa sababu kwanza ni mtafiti, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Amejikita katika maeneo mbalimbali na hususan matatizo mbalimbali ya kina mama, na hasa utafiti wake ulijikita kwenye suala la saratani ya matiti. Sasa ameandika kitabu ambacho kimeelekeza mambo mengi sana, na utaweza ukaweza kumsikia yeye mwenyewe na hata kupata mawasiliano naye, lakini tunatarajia kwamba hivi karibuni atazindua kitabu hicho, lakini na vingine pia ambavyo ameandika kwa ajili ya kumsaidia mwanamke aweze kugundua mapema kama labda ana tatizo la saratani, kumsaidia pia akajua wapi anaweza kaelekea akaweza kupata matibabu, na matibabu amesema yanapatikana, ila ni kwamba anasema kadiri ya Hosea sura ya 4 aya ya 6 kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Basi huyu bwana Bernard, muuguzi huyu, ameona ni bora basi ayaweke kwenye maandishi iwe rahisi zaidi kwa watu kuweza kufuata, kuweza kusoma na kuweza pia hata kuwaelewesha. Kwa hiyo kina baba pia wanakaribishwa, wanaweza wakasoma wakaweza kuwaelewesha wake zao, wakaweza kuwaelewesha mabinti zao. Basi yote haya unayapata kupitia Mateno Lives TV. Fuatana nasi uweze kupata kujuzwa.
Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Pasco Maziku wa Huduma Familia Nyumba Aminifu. Nimefurahi kukutana na wewe, nitaomba ujitambulishe, maana nimeona wewe ni mtaalamu wa masuala kama haya ya afya ya uzazi, lakini pia masuala ya kina mama na hususan masuala ya saratani ya matiti. Nitaomba ujitambulishe, alafu tuambie kidogo wewe ni nani na una nini hasa ambacho kinaweza kuwa ni zawadi kwa Mtanzania hasa mama.
Asante. Kwa majina naitwa Bernard Fortunatus Ntyakama, ni muuguzi mtarajari wa hospitali ya Rufaa mkoa wa Temeke. Nimeandika kitabu hiki kwa ajili ya kutoa ufahamu, uelewa na maarifa tofauti tofauti kuhusiana na saratani ya matiti.
Kitabu kinaitwa Ifahamu Saratani ya Matiti.
Ifahamu Saratani ya Matiti.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6. Ehe, hebu lete habari.
Ndio, kukosekana kwa maarifa kwa magonjwa mbalimbali hususan haya ambayo sio ya kuambukiza kumekuwa ni swala ambalo linasababisha madhara makubwa sana kwenye jamii zetu ya magonjwa haya, kwa sababu watu wengi kwa kutokujua au wakati mwingine kupuuza, wanashindwa kufahamu zile dalili mbalimbali za awali za magonjwa hayo, hivyo wanashindwa kuyatambua mapema wakati dalili zake au magonjwa hayo yanaweza yakatibika na kwa mafanikio zaidi. Kwa hiyo kwa kulifahamu hilo, nikiwa kama muuguzi, kutoa elimu ya afya kwa jamii ni jukumu langu la msingi. Kwa hiyo nimeamua kulitekeleza jukumu hilo kwa kuandika kitabu hiki mahususi kabisa ambacho kinatoa taarifa na kinaelekeza, kinaelimisha kuhusiana na saratani ya matiti, kwamba ni nini, dalili zake ni zipi na yapi ni matibabu yake, na kwa namna gani mtu ambavyo anaweza akapunguza hatari ya kuipata saratani hii. Kwa hiyo nimetoa kitabu hiki mahususi kabisa kwa mtu yoyote ambaye anaweza akasoma na kuelewa lugha ya Kiswahili, kwa sababu yote yameelezwa kwa lugha ambayo ni rahisi na nyepesi kuelewa. Ndiyo.
Kwa kifupi kabisa unaweza kusema saratani ni nini hasa hii ya matiti?
Saratani ya matiti ni ugonjwa ambao huwa unajitokeza kwenye matiti kama ilivyoonekana, ambapo seli zile za matiti zinakuwa katika namna ambayo sio ya kawaida, tofauti na vile ambavyo tunajua seli za mwili zinatakiwa ziwe. Kuna wakati sasa zinakuwa pasipokuwa na ule mthibiti, ule udhibiti. Kwa hiyo zinakuwa ovyo ovyo, naweza nikasema, na kupelekea uvimbe mpaka mwingine uvimbe unavyozidi kukua unaweza kupelekea zile seli ambazo tayari zimeshaathirika zikaanza kuhama kwenda sehemu mbalimbali za mwili na kusababisha madhara zaidi katika sehemu za mwili kwa ujumla.
Aha.
Ndio.
Na je, wa umri gani? Ni akina mama umri gani wanakuwa katika hatari ya kuweza kupata saratani ya matiti?
Hatari ya saratani ya matiti inaweza ikawa katika nyanja tofauti tofauti. Ingawaje kwa umri tunasema wanawake ambao wana umri kuanzia miaka 40 kuendelea mbele zaidi wanakuwa katika hatari zaidi, lakini ziko sababu nyingine nyingi ambazo zinaambatana na umri. Umri unaweza kuwa sababu, lakini nyuma yake ziko sababu zingine ambazo zina ushindikiza umri huu.
Na katika utafiti wenu, kwa nini mnaona imekuwa kuanzia miaka 40 na isiwe hawa mabinti wa miaka 20 na?
Yeah. Ni taratibu za maisha ambazo tunaishi, pia Vitu ambavyo watu tunakutana navyo katika mazingira yetu ya kawaida, lakini uwepo hasa wa homoni ambayo tunasema ni homoni ya estrogen kwa wanawake, ambapo kadri umri unavyozidi kukua ndipo ambapo yule mwanamke anakuwa yupo katika, nasema kuwepo kwa ile homoni katika muda mrefu kwenye mwili wake.
Ndiyo.
Kwa umri unavyozidi kusogea, ukijumlisha na mazingira, mabadiliko ya tabia nchi, vyakula tunavyokula na baadhi ya kemikali ambazo zinakuwa zikirundikana kwenye miili yetu, sasa zikapelekea katika umri huo kuanza kuleta matokeo hasi na kupelekea magonjwa kama haya.
Hiki kitabu kinaweza kupatikana wapi, na labda kama kuna mawasiliano, mtu akitaka maelezo zaidi anaweza kukupata?
Kitabu hiki kinapatikana sehemu yoyote Tanzania, lakini kwa mawasiliano yangu na kwa utaratibu namna gani naweza kuelekeza wapi ulipo uweze kukipata, unaweza ukanitafuta mimi kwa mawasiliano ya namba ya simu ya 0753 97 81 71, au unaweza ukanipata kwenye ukurasa wangu wa Facebook na Instagram pamoja na Twitter kwa majina ya Bernard Ntiakama.
Ndiyo.
Kote huko napatikana.
Bernard Ntiakama at Facebook, kama ni Twitter, kama ni kote, Bernard Ntiakama.
Ndio. Ndio, kote napatikana kwa Bernard Ntiakama.
Basi mimi nakushukuru sana Bwana Bernard, wewe muuguzi ambaye ni mzoefu na ni mtafiti. Kwanza katika ni zawadi kwa kweli kwa Mtanzania, ni zawadi kwa mwanamke kwamba anaweza akaweza kujitambua. Sasa hivi njia rahisi kabisa mtu anaweza kujitambua hata kama akiamka tu hivi akajua kwamba mimi hapa nina saratani au sina, inaweza kuwa ni ipi, ili tuweze kumalizia na kumpa nafasi sasa huyu akutafute mwenyewe.
Iko njia nyepesi ambayo tunaishauri na kwenye kitabu huu nimeelezea kwa mapana zaidi namna ambavyo unaweza ukaifanya. Ni njia ya kujichunguza mwenyewe. Mwanamke yeyote ambaye yupo katika umri wa kupevuka tayari, tumemfundisha namna gani ambavyo anaweza akajichunguza yeye mwenyewe na akatambua dalili za hatari ambazo zinaashiria kwamba huenda kuna saratani. Inaweza isiwe, lakini inakuashiria hivyo, itakufanya uchukue hatua mapema kabisa. Njia hiyo ya namna ya kujichunguza, unafanyaje, unahitaji kuwa na nini, wakati gani unafaa zaidi kufanya na yapi utakuwa kuyaangalia, yote yameelezwa vizuri katika kitabu hiki.
Katika kitabu hiki titi linakuwa gumgumu au ni laini?
Ndio. Yameelekezwa yote kwa mapana, kwa picha na kila kitu.
Yameelekezwa kwenye kitabu. Basi mimi nakushukuru sana Bernard kwa maelekezo hayo, naamini kabisa utakutafuta. Taja tena namba za simu ili aweze kukupata.
0753 97 81 71.
Asante sana, nakushukuru sana.
Asante.
Asante.